Na kukataa nini? Mafundisho. Na ukiwa kiongozi ndani ya taasisi hii ya Bonde la Maono, kanisa letu la Bonde la Maono, penda mafundisho. Penda nini? Mafundisho. Mwana wa Bonde la Maono yoyote, penda mafundisho. Teaching itakupa kuweka akiba ya miaka inayokuja. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Itakupa teaching itakupa kuweka akiba. Kijana akipata tu kamihamuko kidogo anaona kama amefika. Hapana, unahitaji mafundisho. Taji ili hiyo neema inayotokezea ama inayokuwa ndani yako izae vitu ndani yako na ikufanye kuwa great man of God. Hallelujah. Umeelewa mwanangu? Yes. Umeelewa Elia? Lazima ukuwe mtu mzito, mtu mzito. Lakini utakuwaje mtu mzito? Kufundishwa. Umeelewa watumishi wa Mungu? Wamama mlio hapa. Kufundishwa. Huwezi kuwa mwanamke wa nguvu mpaka ushike mafundisho, mpaka ukubali kufundishwa. Huwezi kuwa mchungaji wa nguvu mpaka ukubali kufundishwa. Mafundisho yanakufanya kuwa tofauti na watu kwenye area. Kwa sababu ndani ya mafundisho kuna neema. Kuna nini? Ndani ya mafundisho kuna neema. Ile neema ndio itakufanya be different, ukuwe tofauti. Kuongea kwako, kukaa kwako, kuvaa kwako ikuwe tofauti. Vaa kama mtu. Hata kama huna pesa mfukoni, piga nguo pasi, piga viatu rangi, fanya nini? Vaa kama kiongozi. Saa ingine nunua makoti ya suti, badilisha suruali. Maana si mpaka uvae na suruali yake. Haleluya. Nielewa vizuri.